Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kumekucha, kumekucha.
Ukisikia kumekucha ujue kumekucha kweli. Sasa nimekusogezea story ambayo inamuhusu Zarina Hassan, Mama T mwenyewe, mama ya Mujengo, pamoja na dada wa taifa Mange Kimambi. Mange amemvaa Zari na kuamua kumpa za uso, tunaweza tukatumia lugha hiyo kwa kumwambia kwamba Zari ni mwanamke asiyejifunza, Zari ni mwanamke asiyejielewa. Kwanza, hivi we Zari, si ulifunga ndoa? Inakuwaje unamwacha mume wako Afrika Kusini, unakuja kudanga huku kwa mtoto mdogo ambaye ukiongozana naye sasa hivi unaonekana kama shangazi yake? Mbona hujitambui Mama T? Huyu Diamond Platnumz amewachezea kina Tanasha, yote aliyokutokea amekusaliti, amezaa na Tanasha, amerudi kwa Hamisa, bado tu unamtaka, unamng'ang'ania na umejileta Tanzania kweli? Mbona Zari hujielewi, sijui nini? Yaani Mange ametoa maneno huko, nikasema si mbaya, inabidi tupite nayo hii na wewe uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini pia Mange amesema nini? Watu wengi walikuwa wanasubiri tamko la Mange kwenye jambo hili la Zari kuja Tanzania litakuwaje, kwa sababu wengi tunafahamu Mange na Zari namna ambavyo wamekuwaga wana upinzani. Nakumbuka mwaka jana 2019 kipindi kile Zari ameongea maneno mengi kuhusiana na Diamond Platnumz kusema anaweza akaiuza nyumba ya Afrika Kusini juu kwa juu. Zari na Mange walitukanana sana baada ya Diamond kusema vile, mpaka Zari akawa anamwambia Mange, kwa hiyo na hiyo nyumba ya kaka yako Domo inakuhusu nini kama hiyo nyumba ya kaka yako Domo muje muiuze kama mnajeuri. Zari alimtukana Diamond akasema kaka yetu Domo. Yaani hapa Zari sisi tunakupenda tu, lakini basi ulimuita kaka yetu Domo. Umeona Mange na Zari wakajibizana kweli kweli. Kwa hiyo sio watu ambao wamekuwa aga wanasapotiana, ni watu ambao huwa wana upinzani. Na mimi sijui kosa la Zari aliyomkosea Mange au kosa la Mange aliyomkosea Zari, sema ni watu fulani ambao huwa wana upinzani. Kwa hiyo watu wengi tulitarajia tu Mange hawezi kukaa kimya katika jambo hili, na kilichokuwa kikimzuia ni uchaguzi wa Marekani. Hatimaye United States of America wameshapata rais ambaye anaitwa Joe Biden pamoja na vice president anaitwa Kamala Harris. Ni mwanamke huyu ambaye amekuwa mwanamke wa kwanza kuwa makamu wa rais na amekuwa mwanamke wa kwanza kuingia katika ikulu ya Marekani. Kwa hiyo big shout out kwao Marekani kwa kuweza kufanya hicho walichokifanya. Kwa hiyo sasa Mange ndio kamaliza uchaguzi, rais hatimaye ameshatangazwa, amebakiza kuapishwa. Mange karejea Tanzania. Kuna jambo gani? Zari huyu hapa. Acha sasa nikusomee kile ambacho Mange amekiandika kuhusiana na Zari. Amempa makavu mazito. Acha tusome ili uweze kuelewa ni kitu gani kinaendelea. Mange aliposti picha ya Zari, na hii picha Zari aliipiga siku ile ametembelea Wasafi Media pamoja walivyoenda katika kiwanda cha Pepsi akiwa amevaa gauni lake jeusi, kwa sababu Zari kiukweli amenenepa. Si Zari huyu ambaye tumekuwa tukimuona katika picha anazoposti ambazo zinakuwa edited, anakuwa kibinti fulani hivi slim slim, lakini hapa Zari manyama yote yanaonekana kwa sababu hizi picha hazieditiwi. Mange akaandika kwamba jamani, mbona hamkuniambia shoga yangu kaja? Haya, asante kwa kutuletea watoto. Haya, na wewe zamu yako kujidai na bwana. Sasa mume wako King Bae si roho inamuuma sana? Si mke wa mtu wewe, si uliolewa kabisa mpaka ndugu zako na marafiki zako wakawa wanakupongeza kwa ndoa. We si uliolewa Mandela Day mwaka jana? Wewe mambo gani haya unafanya mke wa politician? Ila social media hizi jamani, yani kumbe mtu ni mnene hivi, ila picha akiposti huwezi jua kabisa. Ila huyu bibi sitokaa kumwelewa, yaani ana akili za kitoto mno. Yaani shiti zote zile Diamond Platnumz bado kapanda ndege hadi Bongo anajibebisha. This woman will never lean. By the way, hakuna co-parenting hapo. Dai anamuentertain Zari sababu yuko single tu, hana mtu wa kupiga naye kiki sasa hivi. Ngojeni apate ka girlfriend kengine muone kama atafanya hii show ya co-parenting na Bitu Kinao, atasahauliwa tena upya. Bitu Kinao ana raha wiki hii, yaani atanenepa kilo 10 zingine, maana raha ya maisha yake ni kamera kama hivyo. Yaani sidhani kama kitu anakimiss kwa Dai kama hizi kiki.
Ila akitembea na Dai wanaonekana kama mtu na shangazi yake. Kadai kanaonekana kaduchu. Bituki nao sasa akaweka zile emoji za kuweka mikono kichwani kwamba anasikitika kwamba yani akitembea na Diamond Platnumz, Diamond anaonekana mdogo kaduchu. Anamaanisha yani kwamba Zari na Diamond Platnumz wakiongozana, Zari anakuwa kama vile shangazi yake Dai, kwa sababu Dai anaonekana kaduchu. Ila Bituki nao sasa manyama uzembe, kono kono limejaa, migundo imejaa na kwambia. Lakini Zari ni mtu ambaye ana mwili jamani. Angekuwa Zari ana mwili kama Watanasha toka tumeanza kumuona, alafu amekuja kunenepa kama hivyo sasa hivi, basi tungesikitika. Lakini Zari ni mtu fulani ambaye ana mwili wake, na ukizingatia hata Mama Dangote alimwambia, Mama T umenenepa. Mama, lockdown tumefungiwa miezi 5. Yani ukiamka wewe ni kwenye friji, ukiamka yani hata huwezi kutembea wala huwezi kwenda wapi na wapi. Ndio maana tumenenepa. Umeona? Kwa hiyo si ajabu, lakini kama ambavyo unajua Mange lazima atie chumvi kidogo. Nikurejeshe nyuma, kwa nini Mange anasema kwamba Zari ni mke wa mtu? Hili watu wengi tulikuwa tunajiuliza, inakuwaje Zari anakuja Tanzania na ana hivyo kama ambavyo umeona zile video akiwa uwanjani pale uwanja wa Mkapa wanacheki mechi. Yani unajua tu kabisa hawa wapo in love, kwa sababu Zari namna ambavyo anamchekea Diamond Platnumz, yani anacheka kimahaba. Anachojaribu kumaanisha Mange ni kwamba Zari aliolewa mwaka jana Mandela Day. Hii iko dhahiri, ni story ambayo tulikwisha kukuletea huko nyuma toka mwaka jana. Zari alivyokuwa Kenya, alienda, walikuwa na issue yake yeye na Akothee Madam Boss. Alivyoenda Kenya akasema, sijui kwa anapiga story gani na Akothee, akaingia Insta live. Watu wakawa wanamuuliza about Tanasha, ndo kipindi Tanasha mjamzito, akasema mimi namhurumia yeye kubeba ujauzito Diamond Platnumz kwa sababu namjua Diamond Platnumz ni deadbeat father, hajui namna ya kuhudumia watoto, hajali. Kwa hiyo nampongeza kama mwanamke, lakini pia namhurumia. Watu wakamwambia unamuonea wivu, akasema mimi simuonei wivu, mimi naolewa, nafunga ndoa Mandela Day. Watu wakasema wow, Zari anafunga ndoa Mandela Day, basi tuisubiri, kwa sababu kama vile ambavyo sisi tuna ile Nyerere Day, hata Afrika Kusini wana Mandela Day. Kwa hiyo ilivyofika Mandela Day, kweli lile tukio likatokea. Zari akaposti picha amevishwa pete na kwambia kwenye kidole kile cha ndoa, akaga anamposti yule mwanaume wake King Bae ambaye kuga, lakini amposti sura yote. Siku hizi hata ile picha ya King Bae katika peji ya Zari sioni kabisa, lakini ni picha ambayo alikuwa anaiposti, na sio mara moja mara mbili tulikuwa tukimsikia King Bae sauti bila kumuona sura. Hata kuna siku alikuwa na kina Tifa na Nilan kwenye gari, anawauliza Tifa, are you driving? Anavyokuwa anaongea Kiingereza chake, Tifa, are you driving? Yes papa. Yes, sijui nini vitu kazi ile. Umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwepo na sio mara moja mara mbili Zari kumposti King Bae. Kwa hiyo akasema ameolewa ile Mandela Day, na baada ya watu kufuatilia who is King Bae ambaye amemuoa Zari, kaja kujulikana kwamba ni politician, ni mwanasiasa mmoja huko nchini Afrika ya Kusini. Watu wakaanza kuposti picha zake, ndo huyu ndo huyu, ni mume wa mtu, Zari ameolewa mke wa pili, sijui nini vitu kaa hizo. Watu wakasema it's okay, hata kama angeolewa mke wa 20, ili mradi ana amani katika mahusiano yake basi. Na Zari akasema kwamba King Bae amemnunulia nyumba, akawa anaiposti. Watu wakawa wanamwambia kwamba basi umove on kutoka kwenye nyumba ya Chibu uhamie kwenye nyumba ya King Bae, lakini hilo tukio halikuwahi kuonekana. Akaga tu anaposti kwamba hichi ndo chumba changu cha kulala, hichi chumba cha viatu, chumba cha nguo, nini vitu kaa hizo. Kaishiaga pale, lakini haikuja kufahamika kwamba mahusiano ya Zari na King Bae, huyo politician wake, yaliishia wapi. Haikujaga kuonekana. Mwisho siku ndo ikawa imepiga kimya. Sasa hivi tunamuona amekuja Tanzania, ndio maana Mange akasemaje, mume wako anajisikiaje? Mke wake unakuja Tanzania tena kujibebisha kwa Chibu? Na akasema kwamba ila social media hizi jamani, yani kumbe mtu ni mnene ila picha akiposti huwezi jua. Na hili nimeona watu wengi mnalizungumzia. Picha za Zari nyingi zinakuwa ziko edited. Ukimwangalia kauso kasura kanakuwa kale ka kitoto. Ni kweli Zari ni mzuri, hilo halipingiki jamani. Kama mnasema mbaya basi mna wivu. Zari mtoto shavu dodo, mtoto kapendeza, ana lipsi fulani, lipsi denda, mtoto ya hivyo yani, umeona? Lakini sasa ukweli, watu wanasema ukweli lazima usemwe. Zari yule ambaye huwa anaposti picha akiwa ana kamwili fulani hivi kabode, tunasema bode kinanda, na Zari huyo ambaye tumemuona Tanzania mpaka tumeona video zake na tumemuona live ni tofauti na Zari yule wa kwenye picha au video ambazo amekuwa akiposti ambazo zinakuwa edited. Kwa hiyo Mange akajaribu kugusia hilo pia, kama ambavyo nimeona comment za watu wengi katika mitandao wakijadili wakisema kwamba Zari amenenepa, lakini kwenye picha mbona huwa anajikondesha. Kwa hiyo Mange pia hilo aliligusia. Kitu kingine ambacho Mange amekigusia, alisema kwamba ila huyu bibi sitokaa kumwelewa, yani ana akili za kitoto mno, yani shiti zote zile alizofanyiwa na Diamond bado kapanda ndege hadi Bongo anajibebisha. This woman will never learn, kwamba huyu mwanamke hatojifunza daima, kwa sababu ukizingatia kipindi yeye yupo Diamond Platnumz alizaa na Hamisa, umeona, na aliyotokea mpaka kaenda kule BBC akaongea kwamba hatokaa rudiane na Diamond Platnumz, anakumbatia na maex wake, anazaa na vitoto Sijui watoto wa sijui watoto gani gani, akawa anamuita yule Dylan jina ambalo lilikuwa sio zuri, sijui nini. Akazungumza vitu vingi sana. Mbali na Hamisa, Diamond Platnumz akaingia kwenye mahusiano, ndo mambo yakapamba moto, kina Official Lee hapo katikati tukasikia kina Lulu Diva, sijui kina nani, wengi wengi wakawa wanasikika. After hapo akaingia mama Mjengo Tanasha. Tanasha akapiga mwaka wake mmoja mtakatifu na mtoto juu na miezi kadhaa hapo. Baada ya hapo stories kaanza sijui nani nani, tukawa tunasikia oh, Chibu ana date na fulani, Chibu yuko na fulani. Hatimaye Zari amerejea. Ndipo hapo Mange anasemaje, ni lini Zari atajifunza? Kila siku unachitiwa, huyu anakuwa hivi anakuwa hivi, lakini unarejea. Ila jamani, mapenzi kitu kingine, asikwambie mtu. Aisee, mapenzi kitu kingine. Hata mtu achiti mara 20, kama unampenda utamsamehe tu, na ndio kitu ambacho Zari amefanya. Watu wengine wanatamani kuona watu hawa hawapatani, lakini wao wameamua kuelewana. Ndicho kitu kizuri ambacho watu wanawapongeza. Lakini Mange anasema Zari atajifunza lini? Mwanamke asioelewa, wewe unachitiwa, unasalitiwa, lakini umo tu. Haya, ila wanaongea hawajui huko kwenye mahusiano mengine kama kuna watu mpaka imefikia wakati wanakutana na vitu vizito, lakini mahusiano yanaendelea. Why Zari jamani? Ila hatuwezi kupinga ushauri wa mtu, tunajua tunamwacha mtu azungumze kile ambacho anakifikiria yeye. Lakini mbali na hicho pia Mange akagusia kwamba akasema by the way hakuna co-parenting hapo, Diamond Platnumz anamuentertain Zari. Na hii kitu sio Mange peke yake ambaye ameongea, kuna mtu mwingine pia niliona Instagram na ulikuwa mjadala, watu wengi wakasema kwamba Diamond Platnumz alihitaji kukiki na ni muda mrefu hajakiki, kama ambavyo umeona jana alivyokuwa pale uwanja wa Mkapa na Zari alivyoshuka tu nyomi, kila mtu Diamond kaenda uwanja wa Mkapa na Zari nini, umeona ile kitu inakuwa inamuongezea credit fulani. Sasa hivi hata show zitazidi kuwa nyingi kwa sababu ndo mtu ambaye anakuwa anazungumzika sana midomoni mwa watu. Kwa hiyo anasema kwamba Diamond Platnumz sio kwamba eti wameamua kulea watoto, sijui wameamua kupatana. Hapa Diamond Platnumz anamtumia Zari kama Zari hajui, anatumika pasi na yeye kujua, kumtrendisha Diamond Platnumz, kumtengenezea madili, na mwisho wa siku Diamond Platnumz akipata mwanamke mwingine, Zari atarudi kama zamani na bifu zao zitaendelea. Hicho ndicho ambacho amekiandika Mange. Nataka nijue kwa upande wako mawazo haya Mange Kimambi kwenda kwa Zari, amempa za uso, ameamua kumchana live. Wewe una kitu gani cha kushauri? Mange yuko sahihi au ndo vile tu anamuonea wivu wifi yetu? Drop your comment and then tutapita nao. Mimi naitwa Fatma. Big shout out kwa wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Kwa ambaye bado hujasubscribe, ni kuombe tu uweze kusubscribe kwa sababu unapitwa na vitu vingi sana. Asante sana, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.